Huyu ni Edo Kumwembe, mchambuzi wa soka kutoka pale Wasafi Media, anazungumzia juu ya kiwango alichokionyesha Simba Sports Club dhidi ya Jwaneng Galaxy. Lakini kabla ya kwenda mbele, Edo Kumwembe amezungumza kauli ambayo imewacha watu na sitomfahamu kwa kusema ya kwamba licha ya kwamba Simba Sports Club imeshinda mchezo huo kwa mabao 6-0, lakini kiwango chao kiko chini na wala wasifananishwe na wasifananishe watu na kiwango alichokuwa nacho Young Africans Sports Club. Yeye ametanabaisha kwa kusema ya kwamba Yanga wapo daraja la juu sana katika performance msimu huu au misimu hii miwili ambayo imepita. Yanga wapo mbali sana na wameipita Simba mbali kwelikweli. Hivyo basi Simba Sports Club inajitafuta na inajitafuta kwelikweli, na aina ya timu ambayo wamekutana nayo Simba imekuwa ni timu dhaifu, timu ambayo haijaonyesha ushindani moja kwa moja, timu ambayo imestruggle na imestrive kwelikweli, pengine kupata ushindi hadi kufika hatua hii ya makundi ya robo finali klabu bingwa barani Afrika. Na Edo Kumwembe anasisitiza kwa kusema ya kwamba Young Africans Sports Club inaweza ikafika na nusu finali, pengine hadi finali ya michuano ya klabu bingwa, kwani performance yao haina utofauti na performance ya Mamelodi Sundowns. Performance ya Simba haina utofauti na performance ya Ahli Football Club, kwani ni miongoni mwa vilabu ambavyo ndani ya msimu huu vimeonyesha performance kubwa sana, na aina ya mchezo, aina ya mpira ambao wanacheza Young Africans Sports Club unashabihiana kwa kiasi kikubwa sana na aina ya mchezo ambao wanaocheza Mamelodi Sundowns, lakini pia Petro Atletico de Luanda ya pale nchini Angola. Sasa imekuwa ni gumzo kama Yanga ina performance kubwa, ni kwa nini wamekuwa na scoring ama ufungaji wa magoli machache katika hizo mechi ambazo wamezicheza za klabu bingwa, ikiwa kwa upande wa Simba wanaonyesha dhahiri kabisa, wanaonyesha dhahiri shahiri kabisa kwamba performance yao ina relate na aina ya ushindi wanaoupata. Ushindi umekuwa mnono. Hilo swali lilitoka kwa Oscar pindi ambapo anamuuliza Edo Kumwembe, lakini kwa kifupi sana Edo Kumwembe akamwambia, hebu angalia aina ya wapinzani ambao wamekutana nao Simba katika hatua hii ya makundi ya CAF Champions League, na nenda kwa upande wa Young Africans, nenda kaangalie aina ya wapinzani ambao wamekutana nao, ni vitu viwili tofauti. Hapo utabaini na utafahamu ya kwamba Young Africans ilipangiwa na vigogo kwelikweli, na kila mmoja aliamini ya kwamba safari ya Yanga kuelekea kwenye hatua inayofuata ya robo finali klabu bingwa barani Afrika imefikia tamati, imekwisha, na pengine ni kitu ambacho wengi walitarajia kitokee, lakini kwa ubora ulionao Young Africans, kwa maandalizi mazuri ambayo wako nayo Young Africans, imewafanya na imewasaidia kufika mbali zaidi. Hayo ilikuwa ni maneno ya Edo Kumwembe, akarejelea katika hoja ya msingi ambayo pengine anamzungumzia Baba Levo aliuliza, kwa maana ya pengine kama ni utani, ni kwamba ni sehemu gani ambayo pengine Simba Sports Club anahitaji waboreshe, pengine wafikie level alionayo Young Africans Sports Club. Bila kupepesa macho alizungumzia juu ya technique, akwenda moja kwa moja katika kuelezea changamoto ya uwanjani kwa maana ya performance, alizungumzia technique. Mfumo wa Simba ni mbovu na pengine kwa namna moja ama nyingine umekuwa ukiwapatia shida.